Safi mno.
Shwari.
Shwari ndugu yangu.
Mechi umeiona?
Mechi nimeona, mechi iko vizuri, tumecheza vizuri lakini bado hajatulia, timu bado hajawa pamoja. Lakini tukiwa pamoja, si timu yetu ni bora sana. Ni bora sana timu.
Mja pamoja wapi?
Timu ndio inaanza saa hizi. Mwalimu bado kikosi hajakitengeneza vizuri, hajafanya mazoezi maana wachezaji wengi wamekuja wapya ni wageni. Hawajakaa pamoja. Wengi ukiangalia asilimia kubwa leo wachezaji wengi wa kigeni na kipindi cha pili wameanza wageni, kwa hiyo timu haijatulia haijaa pamoja kwanza. Naam. Lakini nakuaminia mechi inayokuja Zanzibar tutaenda kupata matokeo. Unaona, na tukicheza mechi 5 6 unajua timu mbovu sio nzuri, unaona. Asante.
Halo.
Naam.
Niambie ndugu yangu.
Fresh tu.
Shwari.
Namshukuru Mungu.
Mechi umeonaje?
Mechi namshukuru Mungu tumemaliza salama, tumeanza salama, tumemaliza salama. Mechi imecheza katika vipindi viwili na timu mbili tofauti tofauti.
Mwite waite basi.
Anza ukaanza.
Shida nini? Shida nini?
Cha kwanza ni chemistry. Mpira tumecheza vizuri, tumeonekana first half, second half tumecheza vizuri. Chemistry ndo tumekosa.
Naona kama sasa analia sana saa nini? Sikia tumtoe kwanza. Mbona kama unalia?
Oe.
Mbona kama unalia?
Kawaida.
Shida nini?
Pia nyamaza, nyamaza ndo pia.
Hapana, nikwambie
Ndo pia ni sahihi. Najua sherehe inapokuwa imevurugika lazima mtu umie, lakini hiyo tuliza, mpira ni mpira.
Timu yetu imecheza vizuri.
Yani ni sawa kucheza sawa.
Hakuna mtu alifurahia matokeo ya leo.
Vipi 20,000?
Mtu ameumia.
Nini shida nini?
Kwamba 20,000 imefanyaje?
20,000 imekuuma?
Haijaniuma. Yaani hela mimi ya kutoa ingeniuma hela niliyonunua jezi ingeniuma, si 20,000 niume. Kwamba mpaka umri huu nimetumia shilingi ngapi?
Mbona unalia?
Kulia kawaida, nashindaje kulia?
Matokeo yamekuhuzunisha?
Kuhuzunika, hamna mwanayanga yote ambaye hajaumia. Kila mwanayanga ameumia. Yani kila mwananchi ameumia. Hamna mwananchi ambaye hajaumia, hayupo.
Mlitaka mselebuke bwana kamera. Mlitaka mselebuke kama Simba.
Yaani sio kama Simba, sisi tulitaka kuwa wa mfano. Simba kitu gani? Sisi tulitaka kuwa mfano. Sisi ndio wenye nchi, umeona?
Angalia kamera.
Nanga hivyo naangalia, ila sisi ndo yani sisi ndo wenye nchi. Sisi ndo tulitaka kuwa mfano. Yule anaongea nini pale eti sijui nini? Sijui wewe, yani subiri tarehe 12. Oya, niko tarehe, msinisahau tarehe 12. Tarehe 10 na yani
Tarehe 12 utafanya nini watu wa Msimbazi?
Yani tutaona hapo hapo uwanjani kitakachofanyika. Ila tarehe 12 leo hajaona. Oya, tarehe 12 oh.
Lakini ni mechi ambayo mlikuja mkitaka kuwazodoa wapinzani.
Hapana. Hatujataka kumsodoa mtu.
Sema hawajamuona Shalulile, mnamsema.
Sisi tulitaka kuwa wa mfano, hatukutaka kumsodoa mtu yoyote kwenye mpira. Tulitaka watu waige mfano wetu, ila kuteleza sio kudondoka. Tusubiri tarehe 12. Oya, tarehe 12. Niko yani, oya. Niache jamani.
20,000 yako umeenjoy.
Yani nimeenjoy. Kwanza hainiumi. 20,000 kitu gani? Mpaka umri huu nimetumia shilingi ngapi? Hainiumi hata kidogo.
Nani amekufurahisha leo kwenye tamasha zima?
Oya, usinikele na wewe, toka hapo.
Mechi imeisha. Umetoka uwanjani umekuja kabisa kujibanza hapa kwenye ukuta. Shida nini?
Hamna shida yoyote as long as sisi ni mabingwa. Kinachonifurahisha ni ile tu mtani wetu akiogopa, tukisajili anaogopa. Unajua muda mwingine pressure inamfanya mtu anaogopa vitu vingi. Kwa hiyo as long as sisi ni mabingwa, bila kusahau hata kama tumepoteza sisi kwetu ni ushindi. Hatuwezi kuleta timu ndogo tuifunge magoli 5 6 wakati tunatakiwa tupate timu ambayo hata wangekuja hapa sasa hivi Real Madrid.
Kuna mtu anasema ati skafu umeiona nzito mpaka umekuja kujibanza hapa.
Hapana, skafu haiwezi kuwa nzito, skafu haiwezi kuwa nzito. Mimi nimetulia tu, nimeenjoy, wachezaji wangu wamecheza vizuri.
Umetoka uwanjani umekuja hapa kujibanza kwenye ukuta, umegemea kwenye ukuta. Shida nini? Baada unaanza nyumbani kwani unakaa wapi?
Mimi nakaa Temeke.
Temeke. Sasa Temeke karibu, unafikiria kwenda nyumbani unafikiriaje sasa?
Maumivu yakiwepo unasikilizia kwanza kidogo, maana unaweza ukadondoka watu wakashangaa umedondokea nini. Maumivu yanakuwepo, lakini Kikubwa sisi ni
Maumivu. Maumivu ya nini? Au kutegemea ulichokikuta hapa?
Tegemea, yani unaalika wageni afu wanamwaga wali, maanake shughuli iendelee.
Wewe unafikiria nyumbani, unafikaje nyumbani na umetamba sana huko?
Yaani hapa nyumbani inabidi niingie saa 8 za usiku, maana nikiingia mapema hapana.
Unafikiria nyumbani unarudi vipi?
Nyumbani hapa
watu uliwazodoa kule leo unaenda kuambia nini nyumbani?
Nyumbani huko status kote nimeshachafua, nimeandika jamani sisi ni yani leo hapatoki mtu, lakini mwisho wa siku inabidi tu nifute status nirudi nyumbani usiku sana wajirani wasinione.
Asubuhi kukuche.
Ili kesho pakuche tujue nini
kina. Hapo unafikiria.
Nafikiria nitaingiaje kwa majirani zangu.
Kwa unaambia nini Simba tarehe 12?
Ninachotaka kuambia Simba wajipange kwa sababu ni timu kubwa kama timu yetu, lakini sidhani kwa usajili ambao ulifanyika kwao na kwetu unaweza ukawa sawa. Kwa sababu mwisho wa siku si mashabiki ndo tunaweza kukuamua kwamba timu imefanya nini, timu imefanya vile. Hilo tu, asante.
Bana ndugu yangu vipi?
Poa vipi ndugu yangu bwana?
Umetota?
Unapaswa kufurahi. Ya, unapaswa kufurahi kwa kitu.
Anapaswa kufurahi nani? Mimi au?
Wewe ulianza kufurahi, unapaswa kufurahi na kutokana umefurahishwa na promise ambayo
umefurahishwa ulivyokuwa na mzima.
Ya, mimi ni mzima, niko fresh kabisa na nimefurahi kuona kikosi changu cha leo jinsi kilivyo perform.
Kimeperform?
Ya.
Lakini Yanga Afrika ni kama mmepoteana. Sherehe imetibuka.
Afu ngope siri moja sasa. Naomba kuambia sisi tunawaambiaga kila siku wafuatilie historia alafu ndo angalie mpira. Yanga sisi mechi kama hizi kupoteza jambo la kawaida. Ila ukiona leo Yanga kapoteza njoo tarehe 14 kesho tarehe 12 kesho kutwa hiyo upate unachokipata goli 5. Yeah.
Lakini jana ulikuwa umevaa koti hivi, ulikuwa upande wa Simba. Leo tena imekuwaje upo upande wa Jangwani?
Pacha wangu ile sio mimi. Sisi tuko wawili. Sisi tuko wawili, kuna Kulwa na Doto, yule Kulwa wangu, mimi Doto.
Au ndo nyinyi mamluki?
Kulwa wangu ule, mimi ni Doto. Tuko wawili sisi. Mimi naitwa Nyumba Yanga, jina langu hili hapa.
Nyumba nakumbuka.
Nyumba yule pale anaitwa Ramadhani Simba. Kwa hiyo tupo wawili tofauti. Yule Ramadhani Simba, mimi Nyumba Yanga. Kwa hiyo tuko wawili tofauti. Ndio maana hata leo unanikuta leo nipo Kiyanga Yanga la rasmi. Yeah.
Sasa.
Yeah.
Wewe unawaambia nini wana Yanga?
Sio kwani Yanga akapoteza? Yanga tumecheza mchezo mzuri, sina la kuambia kubwa kinachotakiwa cha kuambia Yanga tupande bodi tukutane Zanzibar.
Sawa, shukrani. Kiongozi Shwari.
Safi safi, mambo vipi? Shwari.
Mechi umeionaje?
Mechi iko fresh. Fresh kabisa.
Umeenjoy?
Nimeenjoy. Nimeona kikosi changu, nimeona ubora wa wachezaji wangu, kocha amejaribu kuchanganya. Lengo la msingi kujua ubora wa wachezaji. Kwa hiyo sina shida na lile. Naamini kikosi nilicho nacho kina uwezo wa kupata matokeo mazuri katika kikosi, katika mechi muhimu.
Kwa hiyo leo umemwona Peter Shalulile?
Sio Peter Shalulile tu, kikosi chote kilichosajiliwa nimekiona. Yes.
Nani umemuelewa siku ya leo?
Wote nimewaelewa. Waliocheza leo wote nimewaelewa. Nimeona yule dogo namba 3 aliyeingia leo mara ya kwanza, nimeona Shalulile, nimeona ile namba 8 dogo yule wa kutoka KMC, wote wako vizuri.
Umeona surprise?
Ya surprise tumeiona. Surprise tumeiona. Surprise tumeiona.
Umeenjoy?
Nimeenjoy. Na hakika kabisa katika matokeo wala sina shaka nayo. Yeah. Kwa sababu lengo la msingi sio leo kuhakikisha kwamba upate matokeo. Lengo la msingi kuangalia kikosi kina ubora gani. Yes, yeah, fresh.
Kiongozi vipi?
Bana fresh kabisa.
Mechi imemalizika.
Mechi imemalizika ya man.
Mechi umeionaje?
Mechi nimeipenda. Mechi ilikuwa nzuri sana, mechi ilikuwa ina mvuto, tamani mechi ishe.
Mechi ilikuwa fresh.
Ya, mechi ilikuwa nzuri. Ya.
Japo umemalizika.
Naam.
Umelizika.
Nimelizia kabisa. Timu nayo na iko vizuri.
Umeenjoy?
Nimeenjoy zaidi.
Lakini umeondoka mbona kama kinyonge?
Sio kinyonge, matokeo yaliyotokea yametokea kama dakika 90, lakini sababu zote tunajua ni kwa nini zimetokea. Kama ulivyomuona Shadrack Kiboka anacheza namba 4. Toka amefika aliwahi kucheza namba 4. Mwalimu alikuwa anajaribu wachezaji. Sawa, wachezaji wetu tumewaona, Shalulile tumemuona, timu yetu ni nzuri, winga zetu tumeziona zote zinacheza vizuri. Hatuna mashaka, tunaisubiria tarehe 12.
Shida nini?
Shida ipo, ilikuwa ni kwamba ni kila mmoja acheze. Sio first 11 nipeleke mkoko. Hawa kama ningesema nipeleke first 11 halikuwa hawezi kutoka, mtu alikuwa anapigwa 5 6. Uhalisia ni kwamba kila mmoja acheze, ndicho kilichotokea. Ni kitu cha kawaida sana.
Wanasema sherehe imeingia, kitumbua kimeingia mchanga.
Sherehe ingeingia mchanga kama ningeona timu haitembei, wachezaji hawacheza, hawajitumi, lakini nimefurahi, nimeenjoy, kila naingia nanipa kitu. Ila ni kwa sababu wachezaji wengi ni wageni na mwalimu amejaribu kuchezesha namba tofauti, hata wale ambao tulikuwa wapi nafasi wamepata nafasi, wamecheza, tumeenjoy, tumeona. Ila first 11 tunao tena, sio moja, ni vikosi viwili tunavyo vya kutosha. Kwa hiyo nadhani tarehe 12 kazi ipo. Hii ni siri ya tarehe 12. Atakayejidanganya yoyote atakula nyingi. Naam.